Timu ya wananchi, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans au maarufu kama Yanga Sports Club inaendelea kupitia kipindi kigumu sana kutokana na mfululizo wa matokeo mabaya ambayo imekuwa nayo tangu pale walipocheza katika mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Azam Football Club. Bao pekee la Jibril Sillah lilifungua milango au lilifungua nyavu au lilianza kabisa kutia nuks na kumfanya mlinda mlango Djigui Diarra kuanza kuruhusu mabao. Katika michezo mitatu mfululizo ya Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na matokeo mabovu mara baada ya kufululizwa kwa kupokea vichapo kwa mechi tatu mfululizo. Mechi mbili za NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia mechi ya klabu bingwa barani Afrika kwa hatua ya makundi, mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi kati yao wao na Al Hilal ya huko nchini Sudan, walilala kwa mabao 2-0, mabao ambayo yalifungwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni matokeo ambayo yanakatisha tamaa kwa wanachama, mashabiki pamoja na wafuasi wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia sio matokeo rafiki pia hata kwa benchi la ufundi, uongozi wa klabu, lakini pia hata kwa mchezaji mmoja mmoja. Mara baada ya hatua hiyo wachezaji pia wameonekana kuto kufurahishwa, lakini pia wameonekana kuwaomba zaidi mashabiki pamoja na viongozi kuweza kutia nia ya pamoja, lakini kuwa na imani na wachezaji wao. Hii pia imemuibua golikipa Djigui Diarra, raia kutoka Mali, ambaye ndo mlinda mlango nambari moja katika klabu ya soka ya Yanga. Yeye kupitia mtandao wa Instagram amekuja kuandika ujumbe hapa hivi kwenda kwa mashabiki pamoja na wanachama, akielezea zaidi umuhimu wa umoja ili kuweza kuendelea kung'ara au kuweza kushinda na kuweza kupata vikombe kama ilivyokuwa hapo awali. Nitakusomea kile ambacho amekiandika Djigui Diarra, lakini pia nitakutafsiria kwa Kiswahili nini hasa ambacho amemaanisha. Ameandika "Hello family", kwa maana ya kwamba habari familia. Then akaandika "We understand that these results may be disappointing", kwa maana ya kwamba tunajua matokeo haya yamewakwaza. Then akaandika "But it is crucial to maintain faith in our players and management." Akaandika kwamba lakini ni muhimu kuungana kwa pamoja kwa kuwaamini wachezaji na viongozi wetu. Then akaandika "Every challenge is an opportunity to learn and grow", kwa maana ya kwamba kila changamoto ni fursa ya kujifunza na kukua zaidi. "It is through adversity that we truly discover the strengths of the community and the importance of sticking together." Anaandika tena kwamba ni katika shida tunang'amua umuhimu wa umoja wetu, hivyo ni vyema kusalia katika umoja wetu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Djigui Diarra, goalkeeper nambari moja katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kufuatia matokeo mabovu ambayo amekuwa akiwaandama kwa mechi tatu mfululizo. Hii ikiwa inaonyesha kabisa kuwakatisha tamaa wanachama, mashabiki, lakini pia uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Nini maoni yako kufuatia ujumbe huu ambaye ameuandika Djigui Diarra kupitia mtandao wake wa Instagram, ikiwa ni message kwenda kwa mashabiki na wanachama, lakini pia wapenzi wa soka na wapenzi wa klabu ya Yanga? Tuandikie maoni yako kwenye comments. Hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, Smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econek Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.